Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hujambo na karibu katika makala maalum ya kuangazia historia ya uchaguzi wa Tanzania na upinzani kuanzia mwaka 1995 mpaka uchaguzi wa mwaka huu wa mwaka 2025. Bila shaka wanahistoria wanaendelea kukusanya takwimu za namna uchaguzi mkuu wa Tanzania kwa mwaka 2025 ambao utakumbukwa miaka mbeleni, lakini hadi kufika sasa tayari kipo ambacho bila shaka hakitaacha kutajwa, kwamba wakati wagombea wa chama tawala cha Mapinduzi CCM wakiendelea kuchanja mbuga kujinasibu kwa kile walichowafanyia Watanzania na kuwaahidi watakachowafanyia miaka mingine mitano ijayo, washindani tunaoweza walau kuwaita wa kiwango chao wanazunguka katika varanda za mahakama, mmoja akipigania kurejeshwa kwenye ulingo wa mapambano, huku mwingine akipambana kupangua kesi ya uhaini ambayo akikutwa na hatia itamgharimu uhai wake. Kwa miaka 30 iliyopita, awamu sita za uchaguzi mkuu, nyakati kama hizi hali ilikuwa tofauti. Hata kwa uchaguzi wa kwanza kabisa baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, mgombea wa chama tawala hakuteleza mithili ya kushuka mlima Kitonga mkoani Iringa, bali alipambana na mshindani aliyemtoa jasho kweli kweli. Tukianza na uchaguzi wa mwaka 1995, ulikuwa uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi tangu ule wa Tanganyika wa mwaka 1958 kwa Tanzania bara na mwaka 1963 kwa Zanzibar, enzi za ukoloni wa Uingereza na Mwarabu mtawalia, na wenye vyama vinne tu vichanga vya upinzani. Lakini mgombea wakati ule wa CCM Benjamin William Mkapa alikuwa na kibarua cha kutosha. John Momeso Cheyo wa UDP na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba wa CUF walipambana kwa namna yao, lakini ilikuwa mgombea wa NCCR Mageuzi Agustino Lutanga Mrema aliyemtoa jasho Mkapa. Ikiwa wewe si Gen Z, bila shaka utakumbuka mbwembwe za wafuasi wa Mrema, kina mama wakimtandikia kanga mtaani asikanyage vumbi, vijana wakilisukuma gari lake hata kama lilikuwa zima. Alibebwa pia. Rangi za bluu, nyeupe na nyeusi zilitanda kama zilivyokuwa zimezagaa kijani na njano. Picha kubwa ya Mrema akiwa amevalia kibaragashia ilizagaa kuanzia kwenye nguzo za umeme hadi kwenye vifungashio vya vitumbua kwa mamalishe. Mrema alikuwa ameihama CCM chini ya miezi minne kabla ya kampeni za uchaguzi mkuu kuanza. Aliachwa akitamba mtaani na kukichachafya chama chake cha zamani kwa shutuma nzito na kuifuga rushwa na kushindwa kuwatetea wananchi ili wawe na maisha bora. Mwishowe Mkapa aliondoka na kura milioni 4 sawa na asilimia 61, huku Mrema akiwa na milioni 1,800,000 sawa na asilimia 28 ya kura zote. Mrema alifanikiwa kumtikisa Mkapa wa CCM akiwa na uungwaji mkono wa Mwalimu Nyerere, ambaye si tu kwamba alikuwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa Tanzania, hakupendelea vyama vingi na aliwakebei waziwazi. Hata hivyo, wote Mwalimu na CCM waliheshimu ushiriki na kuwapa nafasi. Baada ya misukosuko ndani ya NCCR Mageuzi, Mrema alitimkia TLP na hapo umaarufu wake ukashuka. Uchaguzi uliofuata miaka mitano baadaye, yani mwaka 2000, Lipumba na chama chake cha CUF wakapanda na kuchukua nafasi ya NCCR Mageuzi. Hata hivyo, mshike mshike wa uchaguzi ulihamia Zanzibar. Katika uchaguzi uliotanguliwa mwaka 1995, CCM wakiongozwa na Dr. Salmin Amour na upinzani CUF wakiwa na Maalim Seif Sharif Hamad walimenyana kweli kweli kiasi kwamba chama tawala kilishinda kwa asilimia 50 na zaidi kidogo tu, huku wapinzani wengi wakiamini huenda mambo yalienda ndivyo sivyo. Uchaguzi wa mwaka 2000 sasa ukawa patashika nguo kuchanika, lakini kwa upande wa Zanzibar huko bara Chadema walimuunga mkono Lipumba wa CUF, lakini macho yote yalikuwa Zanzibar. Baada ya uchaguzi, CUF ilipinga matokeo ya uchaguzi huu na kuipa muda serikali kuyatengua. Hata hivyo, serikali ilikataa kufanya hivyo. Kwanza wabunge na wawakilishi wa CUF wakagoma kuingia katika vyombo vya uwakilishi, hivyo majimbo yao yakatangazwa kuwa wazi. Uchaguzi mdogo ulipoitishwa, wafuasi wa CUF wakapinga kile kilichoitwa kura za maruani. Kisha Januari 27, 2000 ikawaingiza wanachama wote barabarani na kauli mbiu ya jino kwa jino, huku ikiwahimiza vijana kuwa ngangari, yani imara. Maandamano haya yakakutana na jeshi la polisi lililokuwa limejiandaa kuwakabili.
Purukushani zilifuata zilisababisha mauaji ya watu 35 kwa mujibu wa CUF, lakini serikali ilishikilia kwamba ni watu 21 tu waliouawa. Baadhi walipata ulemavu, wengine walikimbia nchi na mali za watu wengi ziliharibiwa. Wanahistoria wanakubaliana kwamba uchaguzi huu ulitia doa jeusi historia ya demokrasia Tanzania. Mkapa ameandika kitabu chake cha My Life My Purpose kwamba mauaji hayo ndiyo doa kubwa zaidi katika kipindi cha urais wake, akitamka wazi kwamba mwarobaini wa machafuko ya uchaguzi kama yale ni tume huru ya uchaguzi, na nukuu, kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi itakayokubalika na vyama vyote kutachochea kuwekwa na kukuza demokrasia. Hii itasaidia kupunguza malalamiko, hali kadhalika vyama kuwa na imani na chombo cha uchaguzi, aliandika Mkapa. Matokeo ya uchaguzi yalipotoka, Mkapa alishinda kwa asilimia 71.7 huku Lipumba akishika nafasi ya pili kwa asilimia 16.3. Mwaka 2005 CCM iliingiza damu mpya chini ya Jakaya Mrisho Kikwete. Aliingia na kauli mbiu yake ya ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Kikwete alikuwa na mvuto mkubwa kwa wapiga kura. Hata hivyo, aliingia wakati vyama vya upinzani pia vilikuwa vinaendelea kuimarika. CUF ilikuwa na Profesa Ibrahim Lipumba, Chadema alikuwa na Freeman Mbowe, Agustino Mrema akipeperusha bendera ya Tanzania Labour Party, yani TLP. Mwanasiasa machachari Mchungaji Christopher Mtikila alikuwepo kwenye kinyang'anyiro kwa tiketi ya DP, huku Profesa Sengondo Mvungi akiongoza chama cha NCCR Mageuzi. Kikwete aliibuka na ushindi mnono wa asilimia 80.28 akifuatiwa kwa mbali na Lipumba aliambulia kura milioni 1.3 huku wagombea waliobaki wakigawana zilizokuwa zimesalia. Wanazuoni mbalimbali na hata wanasiasa wa upinzani wanakubaliana kwamba utawala wa Kikwete ulikuja na neema iliyosaidia kukomaza vyama vya upinzani na ushiriki wa wananchi kwa ujumla. Japo mazingira hayakuwa mazuri kwa asilimia 100, vyama na wanasiasa walikuwa na ahueni ya uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa, huku kwa upande mmoja vyombo vya habari vikipewa lau nafasi kidogo ya kufanya kazi yake, kwa upande mwingine mitandao nayo ya kijamii ikiendelea kuchipuka. Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2010, Chadema ilikuwa imeiva kwa kiwango cha kuridhisha. Wakati huo pia kashfa za ufisadi na kuchotwa fedha shilingi bilioni 133 kutoka akaunti ya madeni ya EPA hadi kwa machimbo ya dhahabu ya Buzwagi. Hii ikawa ndio ajenda kubwa ya Chadema walioingia nayo barabarani kwa mtindo wa kile walichokiita Operation Sangara. Awamu hii Kikwete alimenyana na Dr. Wilbrod Slaa ambaye ndiye alikuwa kinara wa Operation Sangara. Japo katika matokeo ya uchaguzi Dr. Slaa aliambulia kura milioni 2 pekee sawa na asilimia 26.34. Chadema ilivuna wabunge takriban 22 huku ikiongoza halmashauri kadhaa nchini. Kwa kanda ya Ziwa kwa mfano, Chadema ilichukua majimbo yapatayo 10 kati ya 43 ya wakati huo. Baada ya Kikwete kuingia madarakani, waliendelea kumenyana vikali na wapinzani mpaka pale kilichoitwa mchakato wa katiba mpya ulioanza mwaka 2011 na kukwama mwaka 2014, ndipo ukawaunganisha zaidi wapinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na kuundwa kile kilichoitwa Umoja wa Katiba ya Wananchi, yani UKAWA. Kuanzia mashindano ya kupiga push up na majigambo ya mikutano ya nani anajaza watu wengi hayatasahaulika katika uchaguzi wa mwaka 2015, uchaguzi uliokuwa na mvuto pia, ambapo ilikuwa ni Daktari John Pombe Magufuli dhidi ya Laigwanan Edward Ngoyai Lowassa. Kwa mara ya kwanza upinzani ukafanikiwa kuokota asilimia 40 ya kura za urais tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. CCM kwa upande mwingine, mgombea wake John Pombe Magufuli ikakusanya asilimia 58.4 ya kura, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi kupata kutokea kwa mgombea urais wa muungano kupitia CCM. Magufuli hakuwa na uswaiba sana na wapinzani, akawashutumu kutumika na mabeberu na kumchelewesha katika kazi zake hadi akaapa kwamba kufika mwaka 2020 atakuwa ameua upinzani Tanzania. Ni wakati ambao upinzani ulikuwa taabani na pengine kufanya ukawa taabani ukilinganisha na jinsi ambavyo walivyokuwa katika chaguzi za 2010 na mwaka 2015. Pamoja na serikali ya Magufuli kuleta kashikashi dhidi ya upinzani, uchaguzi wa mwaka 2020 chama kikuu cha upinzani Chadema kilifanikiwa kumsimamisha mgombea urais Tundu Antipas Lissu akiwa amerejea nchini kutoka Ubelgiji mahususi kwa ajili ya kushiriki uchaguzi baada ya kushambuliwa kwa takriban risasi 16 miaka mitatu tu kabla ya uchaguzi huo. Sasa imefika mwaka 2025. Chama kikuu cha upinzani Chadema hakishiriki kwa sababu ya kutaka mabadiliko.
Mgombea wake wa urais aliyepita na mwenyekiti wake Tundu Lissu yupo ndani kwa kosa la uhaini. Chama kikuu cha pili cha upinzani Tanzania Bara ACT Wazalendo, mgombea wake wa urais Luhaga Mpina ameenguliwa kwa kile kinachoelezwa uteuzi wake kukiuka utaratibu wa katiba ya chama hicho na kesi ipo mahakamani. Kwa sasa CCM inatamba kutoka kona moja hadi nyingine. Wagombea wa vyama inavyoshindana navyo havijaonyesha nguvu yake kwenye uchaguzi wowote katika miaka hivi karibuni. Kwa mazingira haya, mgombea wa CCM Samia Suluhu Hassan anapambana na vyama vingine 16 ambavyo jumla ya kura walizozipata katika uchaguzi uliopita ni kura 524,023 ambazo hazifiki hata nusu ya kura ilizopata Chadema katika ushindani ambao wagombea waliopita kila aina ya dhuruba katika kushiriki uchaguzi. Wakati mgombea wa Chadema akipata kura 1,333,271 katika uchaguzi uliopita, mgombea kutoka chama cha Chauma wakati ule alipata kura 32,878 katika uchaguzi huu. Chauma kinachoundwa na wafuasi wa Chadema waliotimkia huko baada ya uchaguzi wa ndani wa chama ndicho chama kinachotarajiwa kukitoa jasho chama tawala. Pamoja na upinzani kwenye uchaguzi mkuu wa sasa kuonekana na nguvu isiyotisha na wengi kuhoji kwa nini CCM mama anatumia nguvu sana wakati wa upinzani haupo, mgombea wake Daktari Samia Suluhu Hassan amewajibu mwishoni mwa wiki iliyopita katika kampeni zake za uchaguzi akisema, Waswahili wanasema anayedharau mwiba ukimchoma mguu unaota tende. Sasa usisubiri mpaka uchomwe na msumari, hata mwiba lazima ushughulikie. Kwa kauli hii tafsiri yake ni kwamba hata upinzani huu wa sasa kwenye uchaguzi wa mwaka huu unaonekana usio na nguvu, haimaanishi chama chake cha CCM kitabweteka. Bado kuna swali la kujiuliza, ni yupi kati ya Mwalimu wa Chauma, Mwajuma Mirambo wa chama cha UMD na George Gabriel Busungu wa Tadea atakayemtoa jasho Rais Samia? Wewe unafikiri ni nani atakayemtoa jasho Rais Samia? Tuandikie kwenye komenti yako. Shukrani kwa mwandishi wa makala hii, kituo cha habari cha BBC. Mimi ni Kelvin Raphael Zungu na hii ni Day 2 News. Day 2 News.
We enlighten the dark side.